Kote unatufata,
Bolingo na Nzambe ezala likolo na yo.
upendo wa Mungu iwe juu yako.
Kobosana thème na biso te.
Usisahau somo letu,
Tozoloba mpo na délivrance
tuko tunazungumza kuhusu ufungulivu
ya puissance satanique
ya uwezo wa kimashetani iliyofunga utukufu wa jamaa,
oyo everrouilla gloire ya famille, elelo ekomi kobundisa yo pour verrouiller ta gloire.
na leo inaanza kukupiganisha ili ifunge utukufu wako.
E tolobaki gloire eza nini?
Na tulisema utukufu ni nini?
E tobandaki na point ya liboso,
Na tulianza na nukta ya kwanza,
c'était le méchant dans nos familles.
ilikuwa ni watu waovu katika jamaa zetu.
Tolobaki biloko ebele,
Tulisema mambo mengi, vita nyingi
bitumba ebele oyo ezokuta quelques membres ya famille
ambazo zinawapata wanamemba fulani wa jamaa
eza parmi ya biloko oyo baméchant na kati ya famille wana baza kosala.
ni miongoni ya mambo ambayo watu wabaya walikuwa wanafanya mjamaa,
Et plupart des problèmes
na baadhi ya matatizo
oyo bato bazolutter nango lelo,
ambayo watu wanapambana nayo leo,
tolobaki ebele ça ne vient pas de nos actions,
tulisema mingi haitokani na matendo yetu.
mais tolobaki ebele eza baza korécolter
Tulisema wengi wanavuna
méchanceté ya famille.
ubaya wa jamaa,
E soki obimi na libota
na kama unatokea mjamaa ya watu wabaya,
ya bato mabe, obimi na makila ya baméchant,
unatokea mudamu ya watu wabaya,
bato mosala na bango kosalaka bato mabe,
watu ambao kazi yao ni kutendea wengine mabaya, kulilisha watu, kuua watu, kuloga,
kolelisaka bato, koboma bato, koloka, kocommettre abomination ya ndenge nyonso.
kufanya makufuru ya namna yote.
Et bien aimé dans le Seigneur, okomona makambo wana ezongaka eye kobundisa famille.
Na mpendo katika Bwana, utaona ile mambo inarudi yake inakia kupiganisha jamaa.
Bien aimé dans le Seigneur, yango tolobaki ke soki obimi na libota ya baméchant,
Pendwa katika Bwana, ndio maana tulisema ya kwamba kama unatokea mkizazi cha watu wabaya, ya wachawi, ya wasuda, pendwa katika Bwana, vyenye babo walikuwa nafanya, kurudia kwayo
ya basorcier, ya baoccultiste, bien aimé dans le Seigneur, makambo bango baza kosala, retombées nango ekozala bakomba makasi na famille.
itakuwa vita vikali katika jamaa.
E tolobaki exemple ya Joab,
Na tulisema mfano ya Yoabu,
tolobaki oyo abomaki Abner, fils de Ner,
tulisema aliyeua Abneri mwana wa Neri, lakini hukumu yake
mais sentence na ye elandaki na libota na ye,
ilifataka na jamaa lake
na bana ya bana na ye.
na batoto ya batoto yake.
C'est sous-entend il y a d'autres combats
Ni kusema kuna vita nyingine, weye uko muhanga
yo oza victime ya makambo mabe bato ya famille baza kosala na kati ya famille.
wa mambo mabaya ambayo watu wabaya walikuwa wanafanya mjamaa.
Bien aimé dans le Seigneur, lelo tozokɔta na deuxième point.
Pendwa katika Bwana, leo tunaingilia nukta ya pili.
Yango totushaki moke likolo ya origine.
Ndio maana tuligusia kidogo kuhusu chanzo.
Tolobi ton combat, c'est ton origine.
Tulisema vita yako ni kwenye unatokea.
E Bible elobaki soki mosisa eza mabe,
Na Biblia ilisema kama mzizi ni ya mubaya, matawi pia itakuwa ya mubaya.
mitambi mpe eza mabe. Mais soki misisa eza bule,
Lakini kama mizizi ni ya mzuri,
mitambi mpe ekozala bule.
matawi pia itakuwa ya mzuri.
Soki prémices, échantillon eza mabe, soki ebandeli ebandi mabe, le reste ekozala mabe.
Kama malimbuko, kielelezo ni kia mubaya, kama mwanzo inaanza mubaya, vile vinabakia vyote ni vya mubaya.
Soki fondement ya ndako, ya mariage, ya famille etongami mabe, kozela te ndako wana koumela.
Kama msingi ya nyumba, ya ndoa, ya jamaa inajengewa mubaya, usingoye ile nyumba kukawia.
Kotonga ndako na yo te obandi na fondement ya kindoki,
Usijenge nyumba yako unaanza na msingi ya kichawi, ya uzinifu, ya uchawi, ya ubaya, ya kuua.
ya impudicité, ya sorcellerie, ya méchanceté, ya koboma, ndenge David aboma
Gisi Daudi aliuwaka kusudi anyang'anye bibi ya watu,
pour que abotola mwasi ya bato. Okanisa ke ekomata bien.
uwazie kwamba vitaenda mzuri.
Bien aimé dans le Seigneur, l'autel, l'élévation ya ndako ezodépendre na qualité ya fondement.
Pendwa katika Bwana, kuinuka kwa nyumba inalingana na aina ya msingi.
Soki fondation eza mabe, ndako wana ekokweya.
Kama msingi ni ya mubaya, ile nyumba itaanguka.
Yango Bible ezoloba: toute plante que mon père n'a pas plantée
Ndio maana Biblia inasema kila mmea ambao babangu hakuipanda itaongolewa.
sera déracinée. Okotia fondement ya mabe te,
Hawezi tia Msingi ya mubaya,
okanisa koto likolo nde okotia biloko ya bien.
wazie huku yulu ndio tatabia mzuri.
Makasi ya ndako ezalaka fondement.
Nguvu za nyumba inakuwa msingi.
Makasi ya famille na bino ezali racine.
Nguvu ya jamaa yenu ni msingi.
Arbre généalogique na bino.
Muti ya kizalikio kenu.
Soki oyebi yango te, cela veut dire omiyebi yo moko te.
Kama uijue maana wewe peke usijue.
Soki oyebi te obimi na nzete nini,
Kama ujue unatokea kumuti gani?
oza branche ya arbre nini,
Uko litawi ya muti gani?
est-ce que arbre oyo racine nango eza ndenge nini?
Je, hii muti mzizi yake iko namna gani?
Tokenda bipai, tozonga bipai, totala histoire ya famille.
Twende huku na turudie huku. Tuangalie historia ya jamaa.
Na histoire ya famille oyo, mama na yo babala ye te, akenda nyongo, abota bino nyongo,
Muhistoria ya hii jamaa, mama yako hawakumuoaka. Alienda ya deni, akabazalia mudeni, anakufa.
azokufa, koko na bino azolela, nga oyo nalingi nakufa, ata ntaba, ata elamba nalati te, azokenda na mabele azomilama te.
Tatenu iko nalia, mimi nataka kufa. Hata mbuzi ya mbuzi, hata nguo sivale, anenda mubudongo iko nanungunika.
Siko bino bana lelo, déjà fondement eza mabe.
Sasa nye batoto leo tayari msingi ni ya mubaya.
Bien aimé dans le Seigneur, Bible ezoloba soki racine
Pendo katika Bwana. Biblia inasema kama mzizi kielelezo ni kia mubaya, vile vinabakia vyote vitakuwa vibaya.
échantillon eza mabe, le reste ekozala mabe. Mais soki échantillon eza bule,
Lakini kama msingi ni ya mzuri, na vile vinaendelea vitakuwa vizuri.
le reste ekozala bule. Tala famille na bino, eza na bato ya famille baboma bato batikala na bilanga.
Angalia jamaa yenu. Kuko watu ya jamaa baliuwaka watu kusudi babakiane mashamba.
Koko na bino aboma moto atikala na bilanga.
Tate yenu aliuwa mtu juu abakiane shamba.
Yo libota ya David ti oboma moto otikala na mwasi na ye.
Wewe uko kizazi cha Daudi, uliuwa mtu kusudi ubakiane bibi yake.
Aboma moto ata bato bayeba te,
Aliuwa mtu hata watu hawakujuaka kusudi amunyang'anye shamba yake.
pour que abotola ye bilanga na ye. Moto ayeba te, mais famille otika yango na problème.
Mtu akujuaka, lakini jamaa uliachaka mshida.
Ekozala libota ya Akabe,
Inaweza kuwa jamaa ya Ahabu, unaua Naboti na jamaa yake yote
ozoboma Naboti na libota na ye mobimba pour que omi accaparer na babie na ye,
kusudi ujipatie vitu yake, unyang'anye kiwanja yake, ukamate fasi yake.
obotola lopango na ye, ozwa place na ye. Moto amona yo te, mais Nzambe abona yo.
Mtu akukuonaka, lakini Mungu alikuonaka.
Déjà fondement eza mabe, et le reste ekozala mabe.
Tayari msingi ni ya mubaya, na vile vinabakia vyote vitakuwa vibaya.
Yango kokutana bitumba na ngai eza ya yo te, bitumba na ye ekokaki na yo te.
Ndio maana utakutana vita yangu haiko yako, vita yake haifanani na ya huyu.
Ezodépendre na bisika touteli,
Inalingana na kwetu tunatokea,
ezodépendre na baorigine na biso.
inalingana na misingi yetu.
David azoloba na libota ya mutu oyo ya Joab ekozala kobimisa balépreux,
Daudi anasema mujamaa ya huyu mtu ya Yoabu, mara yote itakuwa inatosha bakoma, batu bakutiririka damu, batakuwa banakufa na upanga.
bato ya kotanga makila, bakozala kokufa na mopanga. David azoloba ndenge aza coupable, bakozala kokufa na mopanga, bakozala kokufa na nzala.
Daudi anasema kisha na hukumu, batakuwa banakufa na upanga, batakuwa nakufa na njala.
Ebele ya bitumba toza nango yaya euti na origine na biso.
Vita mingi hatuko nao leo inatokea kwenye tunatoka.
Yango tolobaki ya liboso, c'est la méchanceté.
Ndio maana tulisema kwanza ni ubaya.
Yango na conseiller yo, il ne faut pas être méchant dans la vie.
Ndio maana nitakushauri usikwake mbaya kumaisha.
Bato balelaka te na kombo na yo, kosalaka bato mabe te, parce que tout nyonso efutamaka na se na mokili.
Watu wasilie mubaya kujina yako. Usitendeke watu mabaya. Maana vyote vinalipiwaka hapa kudunia.
Tout se paye ici bas.
Vyote vinalipiwaka hapa.
Soko koboma na mopanga, tu finiras aussi ya kokufa na mopanga.
Kama utaua na upanga, mwisho na wewe utakufa kwa upanga.
E soko okomi repentir, bitumba wana ekolanda bana na yo.
Na kama utatubu, vita ile itafuata watoto yako.
Ndenge ozobebisa bana bato, na ndenge bakobebisaka bana na yo.
Kitu kwa naharibisha watoto wa wengine, na ndio vile wataharibisha watoto yako.
E soko obimi na libota ya boye, prépare-toi na combat.
Na kama unatokea mkizazi kia hivi, jitayarishe kuvita.
Pourquoi cet enseignement?
Kwa nini mafundisho?
Pourquoi?
Kwa nini?
Objectif ya liboso, yo moto oza sauvé, ta délivrance eza délivrance ya plusieurs membres ya famille na yo,
Shabaha ya kwanza, wewe mwenye umeokoka, ufungulivu yako ni ufungulivu wa wanamemba wengi wa jamaa.
parce que destinée na yo eza tellement puissante oyo plusieurs membres ya famille na yo,
Maana mwelekeo wako ina nguvu zaidi sana, ambayo wanamemba wengi wa jamaa lako
destinée na bango eza lié à ta destinée.
mielekeo yao inaungana na mwelekeo wako.
Elingi koba réussite na yo eza réussite ya bato ebele.
Inataka kusema kuweza yako ni kuweza watu wengi.
Victoire na yo eza victoire ya bato ebele.
Ushindi wako ni ushindi wa watu wengi.
Yango tozosala, tozosambela, tozobondela ke nyonso baverrouiller
Ndio maana tuko tunafanya, tuko tunaomba, tunaomba ya kwamba vyote vya walifungaka mjamaa lako, ile kifuli yote ye walifungaka mjamaa lako, tutaifungua kwa jina la Yesu.
na kati ya libota na yo, cadenas nyonso oyo bakanga na famille na yo, tokodéverrouiller yango au nom de Jésus. Soki nazalaka yo me bandi kondima amen. Amen.
Ningelikuwa mimi kama naanza sema amina.
Bien aimé dans le Seigneur, deuxième point oyo tokolobela, tobandi lelo, ce sont des paroles négatives.
Pendo katika Bwana. Pointi ya pili ambayo tutazungumzia tunaanza leo ni maneno mabaya.
Maloba.
Maneno pendwa,
Bien aimé, bakoki koverrouiller destinée,
banaweza funga mwelekeo,
bakoki koverrouiller gloire ya famille
banaweza funga utukufu ya jamaa kupitia maneno,
à travers maloba. Maloba ya bilakeli.
maneno ya laana.
Eloko oyebaka te, oza mai te oyo bato nyonso bamelaka.
Kitu cha uchu wake hauko maji yenye watu wote wanakunyaka.
Oza na bato balingaka yo,
Kuko uko na watu wanakupendaka na kuko vya wakupendaka.
eza na bao mpe balingaka yo te. Yaya, eza na bato na se na mokili oyo mosala na bango komodiraka bana bamosusu,
Pendwa, kuko watu mwa dunia kazi yao ni kulaniaka watoto wa wengine,
mosala na bango komodiraka bandako bato mosusu.
kazi yao ni kulania nyumba za watu wengine.
Ozoleka boye, azolandisa na maloba oyebi te.
Unapita hivi anakupatisha maneno haujue.
Bana na yo azoloka bango na maloba yo oyebi te.
Batoto wako iko na baloga na maneno haujue.
Mobali na yo azoloka na maloba oyebi te.
Iko na loga bwanako mu maneno haujue.
Avandi liboso ya ndako, yo oyebi eloko te.
Anaikala mbele ya nyumba, wewe haujue kitu.
Ntango ozoleka, azolandisa na maloba.
Wakati unapita anakupatisha maneno.
Bien aimé, maloba ekelaka.
Pendwa, maneno inaumba.
Nzambe akela nyonso na maloba.
Mungu aliumba vyote kwa maneno.
Ezodépendre na moto azolobela,
Inalingana na mwenye nasema
na nguya oyo eza nsima ya maloba wana.
na uwezo yenye kwa nyuma ile maneno.
Soki aza sataniste, soki alobi okokufa, okobeba, maloba wana ntango ezobima, nguya ya molili ezolanda nsima.
Kama ni mtu wa mashetani, kama anasema utakufa, utaharibika, ile maneno wakati inatoka, uwezo wa giza napata nyuma.
Ebele vie na bango ekangama, gloire baverrouiller, bakanga kobota, bakanga finance, bakanga vie na bango na nzela ya maloba.
Bengi maisha yao ilifungwa, utukufu wakaifunga, bakafunga kuzala, bakafunga uchumi, bakafunga maisha yao kwa njia ya maneno, maneno mabaya,
Maloba mabe, maloba ya kopola,
maneno ya kuoza,
maloba ya malédiction,
maneno ya laana,
maloba ya kobloquer yo.
maneno ya kukufunga.
Na pokwa lelo, place ozolanda ngai na moi ya lelo, naye kotelema ma qualité de l'homme de Dieu.
Jioni ya leo kwako unanifuata na mchana wa leo nakia kusimama kama mtumishi wa Mungu.
Parole nyonso ya malédiction oyo bazoloba likolo na yo, likolo ya bana na yo, nake kobriser yango au nom de Jésus.
Kila maneno ya laana yebako banasema juu yako, juu ya watoto yako, nenda kuivunja kwa jina la Yesu.
Dieu mon roi. Parole nyonso ya koverrouiller gloire, bénédiction, percée, mariage, nake kodéverrouiller yango au nom de Jésus.
Maneno yote ya kufunga utukufu, baraka, kupenya, ndoa, nenda ifungua kwa jina la Yesu.
Moto akoverrouiller destinée ya mwana na yo
Mtu anaweza funga mwelekeo mtoto wako kwa njia ya maneno.
na nzela ya maloba. Moto akoverrouiller carrière na yo na nzela ya maloba.
Mtu anaweza funga kazi yako kwa njia ya maneno.
Maloba yaya ekangaka.
Maneno mpendwa, inafungaka.
Ebele vie na bango ekangami na maloba ya bandoki, na maloba ya baoccultiste.
Wengi maisha yao yamefungwa kwa maneno ya wachawi na maneno ya wasuda.
Moko azoloba abala tomona, na ye kobriser maloba wana.
Mwaiko nasema aolewe tuone, na pia vunja ile maneno, maneno ya laana, kila takio ya ole naivunja kwa jina la Yesu.
Maloba nyonso ya malédiction, souhait nyonso ya malheur, nazobriser yango au nom de Jésus. Mobali moko azoyebisa mwana na ngai, alobi yo okobalaka te, loba nakufa.
Mwanaume mmoja iko naambia mtoto wangu, sema wewe hautaolewaka, sema nikufe.
Natuni ye bowelaki nini?
Nikamuuliza mlipia nini?
Alobi papa azalaki fiancé na ngai ya kala, etango naboya ye, yaya nde atelemi amaudire ma fille.
Asa alikuwa mchumbangu wa zamani, na wakati mkatalaka pendwa, njoo akasimama akalaani binti yangu.
Nayebisi ye boye, à ma qualité de l'homme de Dieu, nake kobriser maloba ya mutu wana, ya kozala en vie mpe yo kobala.
Nikamwambia hivi, nami kama mtumishi wa Mungu nenda vunja maneno ya ule mtu, yatakuwa hai na kisha utaolewa.
Endenge nazoloba awa, basi badoter ye.
Na kisha ilikuwa sema hapa balishampania mali weko toko anifata maneno yote ya kufunga kuzala, ya kufunga uchumi, ya kufunga kazi, ya kufunga akili yako, nenda ifungua kwa jina la Yesu.
Yo place nyonso ozolanda ngai, maloba nyonso ya kobloquer kobota, ya kobloquer finance, ya kobloquer carrière, ya kobloquer mayele na yo, nake kodéverrouiller yango au nom de Jésus. Parole nyonso ya kobloquer yo, oyo baloba, ezala na kunda, ezala wapi, ezala na kindoki, ekozala nul sans effet.
Maneno yote ya Funga yenye walisemaka, iwe mkaburi, iwe fasi gani, iwe muuchawi, itakuwa bila matokeo.
Bien aimé dans le Seigneur, eza na bato mosala na bango koloba mabe, komaudire bana na yo, komaudire mobali na yo, komaudire santé na yo.
Pendwa katika Bwana, pana watu kazi yao ni kusema mubaya, kulaani watoto yako, kulaani bwana yako, kulaani afya yako.
Omoni oleki boye, alobi akufa ata kokufa.
Anono napita hivi, asema akufi hata kukufa.
Yaya, eza malédiction, eza maloba ya bitumba.
Pendwa, ni laana, ni maneno ya vita.
Soko obriser yango te, maloba wana ekobundisa yo.
Kama utaivunja ile maneno itakupiganisha.
Ebele destinée eza verrouillé à cause ya parole maléfique, ya maloba ya kopola.
Wengi mwelekeo imefungwa sababu ya maneno mabaya, ya maneno ya kuoza.
Moko ayebisi nga: "Papa, soki nayebisi mutu, soki nalobeli mutu likambo ya mabe, ekomelaka ye kaka.
Mwana niambia baba, kama naambia mtu, kama naambia mtu neno mubaya inamfikiaka tu.
Nalobi oza sorcier, parce que maloba ozoloba eza maloba te, mais eza flèche oyo ozobeta mutu wana.
Nikaambia huko mchawi, maana maneno kwa sema haiko maneno, lakini mshale yenye unapiga ule mtu.
Koma mutu mobimba olobaka bien te, yo malédiction eza kaka na monoko awa.
Namna gani mtu mzima hausemake vya mzuri? Nikisema wewe laani kwa hapa kukinywa, kazi yako kutafutia watu kifo, kazi ziharibike, basifanikiwe, mambo yako yaharibike.
Mosala na yo kolukela bato liwa, misala ebeba, babonga te, makambo na bango efoirer." Nazosambela, malédiction nyonso, maloba nyonso ya kopola oyo balobaki mpo na koverrouiller vie na yo, carrière na yo, lelo nazobriser yango.
Niko naomba laana yote, maneno yote ya kuoza yebalisemaka sio kufunga maisha yako, kazi yako, leo niko naivunja laana yote yebalisema kwa maneno juu ya jamaa lako, dhidi ya maisha yako, leo niko naivunja, nenda ivunja maneno yote iliyofunga afya yako, iliyofunga kazi, iliyofunga ndoa, iliyofunga kuzala, yote mwalisemaka, au mtu wa jamaa, au mtu mwanaombaka, au mchawi, niko naivunja kwa jina la Yesu, naivunja kwa jina la Yesu.
Malédiction nyonso oyo balansa na maloba likolo ya famille na yo, likolo ya vie na yo, lelo nazobriser yango. Nake kobriser maloba nyonso oyo ekanga santé na yo, oyo ekanga carrière, oyo ekanga mariage, oyo ekanga kobota. Oyo nyonso aloba, azala membre ya famille, azala moto asambelaka, azala ndoki, nazobriser yango au nom de Jésus. Nazobriser yango au nom de Jésus. Ndenge nazobriser yango, place ozolanda ngai, yo mpo ozobanda kobriser, ozobanda kobriser.
Na kisi niko naivunja kwenye uko unanipata, na wewe pia unaanza ivunja, unaanza ivunja, unanipata kunyumba, unaanza kwa maombi, maneno yote ya laana, ya kufunga, ya kusimamisha, ya kufunga, leo ninaivunja.
Ozolanda ngai na ndako, obandi kosala prière. Maloba nyonso ya malédiction, ya kobloquer, ya koarrêter, ya koverrouiller, lelo nazobriser yango. Ntango ozobriser, ozobeta maboko, ozoloba boye: "Naza te oyo bayini na nga bazoloba nazali, mais ngai nazali oyo liloba na Nzambe elobi nga nazali."
Na kisha uko naivunja, unapiga mikono, unasema hivi, siko yenye maadui yangu wanasema niko, lakini mie niko kisi neno la Mungu linasema kisi niko na tabiri, kisi tuko naomba Mungu aende kupa ushindi, maadui zako baenda kupata haya, vichwa vyao haitakuvaa, maneno yao haitakupata.
Je prophétise, kaka ndenge ozosambela, Nzambe ake kopesa yo victoire. Bayini na yo bake koyoka soni. Maloba na bango ekolata yo te, maloba na bango ekosimba yo te. Oyo azolukela yo kufa, ezongela ye.
Mwana kutafutia kifo imurudilie, mwana kutafutia kuharibika imurudilie.
Oyo azolukela yo kobeba, ezongela ye. Tu vivras au nom puissant de Jésus.
Utaishi kwa uwezo wa jina la Yesu.
Maloba ekoverrouiller gloire ya mutu, maloba ekoverrouiller vie ya mutu.
Maneno inaweza funga utukufu ya mtu, maneno inaweza funga maisha ya mtu.
Maloba, ndenge mutu azolobela, maloba epambwaka, epambolaka.
Maneno kisi mtu iko nasemea, maneno inabarikiaka, inabarikiaka.
Maloba, yaya, ekangaka mutu.
Maneno pendo inafungaka mtu.
Tanga parole de Dieu rapidement, nasambelela yo.
Soma neno la Mungu kwa haraka, nikuombee.
Genèse chapitre 9,
Mwanzo sura ya 9 unaanza mstari wa 18.
ozobanda 18e verset. Ekozala gloire ya famille eza verrouillé na parole maléfique,
Inaweza kuwa utukufu wa jamaa imefungwa na maneno mabaya,
eza verrouillé na parole ya malédiction.
imefungwa na maneno ya laana.
Tanga parole de Dieu.
Soma neno la Mungu.
Mais tika nayebisa yo lelo, Lakini malo mutu nyonso partout ozolanda ngai, oyo afongola monoko mpo na komaudire yo, ndenge nazoteya awa, maloba nyonso aloba, nazobriser yango na nkombo na Yesu.
Acha nikwambie leo, kila mtu fasi yote unanipata, mwalifungula kinywa kwa ajili ya kukulaani. Kisi niko na ubiri hapa, maneno yote alisemaka niko naivunja kwa jina la Yesu.
Meilleure façon ya kopunir ton ennemi eza ya yo kobonga na miso na ye.
Hali mzuri ya kuadhibu adui yako ni kwako wewe kufanikiwa kwa macho yake.
Avant ye akufa, eloko oyo aloba ekokomela yo te,
Mbele ya kufe, kitu chalisemaka hakitakufikia,
ekomela yo na ndenge ya bien mpe aza en vie.
kikufikie kwa hali nzuri na yeye iko mzima.
Soki aloba bana na yo bakobala te, babala mpe ye aza en vie.
Kama alisema watoto wako hawataolewa, baolewe na iko anaona.
Soki alobaka bakosilisa classe te, basilisa classe mpe azomona.
Kalisema hawatamaliza masomo, bamalize masomo na iko naona.
Je prophétise na année Oyo Nzambe ake kokokisa bilaka na ye na vie na yo.
Na tabiri Kwa mwaka huu Mungu anatimiza ahadi zake kwa maisha yako.
Je prophétise
Prophesy.
Tabiri papa, kwa saa 24
dans 72 heures, loboko na Nzambe eke komonana na vie na yo.
mkono wa Mungu inaonekana kwa maisha yako.
Oyo nyonso baloba ekokokisama te, mais liloba na Nzambe eke kolata nzoto na vie na yo.
Yote walisemaka haitatimilika, lakini neno la Mungu inaenda vaa mwili kwa maisha yako.
Soki nazalaka yo mbe nandimi amen.
Amen.
Ingekuwa mjue kama nasema amina.
Est-ce okotanga parole de Dieu?
Je, unaweza soma neno la Mungu?
Tanga rapidement.
Genèse 9, 18, nous lisons au nom de Jésus.
Soma kwa haraka.
Aha.
Amen.
Les fils de Noé qui sortirent de l'arche
Wana wa Nuhu waliotoka katika safina
étaient Sem, Cham et Japheth.
ilikuwa ni Shemu, Hamu na Yafeti.
Cham fut le père de Canaan.
Na Hamu ndiye baba wa Wakanani.
Ce sont là les trois fils de Noé et c'est leur postérité qui peupla toute la terre.
Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu.
Noé commença à cultiver la terre et planta de la vigne.
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu,
Il but du vin, s'enivra et se découvrit au milieu de sa tente.
akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake.
Cham, père de Canaan, vit la nudité de son père et il les rapporta dehors à ses deux frères.
Hamu baba ya Wakanani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje.
Alors Sem et Japheth prirent les manteaux, les mirent sur leurs épaules, marchèrent à reculons et couvrirent la nudité de leur père, comme leur visage était détourné, et ils ne virent point la nudité de leur père.
Shemu, Yafeti wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao, wote wawili wakaenda kinyumenyume, wakaufunika utupu wa baba yao, na nyuso zao zikielekea nyuma, wala hawakuona utupu wa baba yao.
Lorsque Noé se réveilla de son vin, il apprit ce que lui avait fait son fils cadet.
Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema,
Et il dit, maudit soit Canaan,
na alaaniwe Kanani,
qu'il soit l'esclave des esclaves de ses frères.
atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Nzambe apambola yo.
Mungu akubariki.
Bible ezoloba après déluge, Nzambe asauve Noé.
Biblia inasema baada ya gharika Mungu akamwokoa Nuhu.
Noé abandi kocultiver la terre.
Nuhu akaanza lima nchi,
C'est sous-entend que abandi kotravailler.
ni kusema akaanza tumika,
Vie ezongi na normal.
maisha ikarudia kwa ukawaida.
Makomi ezoloba un jour Noé ameli masanga.
Maandiko inasema siku moja Nuhu akanywa mvinyo,
Eza bana nete nde bamelisaki ye.
haiko watoto wake ndio walimkunyisha, ye peke akajikunyia, akalewa.
Ye moko amimeleli. Alangwi. Etango alangwi, ake olala bilamba ebimi ye.
Na alipolewa akaenda lala, manguo ikamutoka, na mtoto mwaka kui kwa kukosa mafundisho akaona utupu ya baba yake,
E mwana moko aye par manque ya enseignement amoni nudité ya papa na ye. E abimi abandi kotiola.
akatoka akaanza zarau, siko kule.
Naza wana te. Mais Bible ezoloba ntango ayebisi bandeko na ye,
Ila Biblia nasema wakati aliambia bandugu yake, bakakamata nguo bakakuya nayo kinyume nyume, bakafunika baba yabo.
bazwi elamba baye nango na ndenge ya nsima, bazipi papa na bango. Papa na bango drink esili ye,
Baba yabo ulevi kamuisha, pombe kaisha, sali lamuka, siri haikuwaki.
masanga esili. Ntango alamuki, sekele ezalaka te. Babandi obetele masolo.
Bakaanza mwangalia habari.
En tout cas papa, il faut modérer ndenge ya kolangwa.
Kwa kweli baba, ujaribu upime, upunguze namna ya kulewa.
Façon okomolangwa mabe.
Hali hii wakati unaanza leo mbaya namna gani?
Ndenge nini? Alobi lobi omelaki
Sema jana ulikunya baba mpaka manguo zikakutoka.
ti bilamba ebimi yo. Babeteli ye masolo.
Bakamwongelea habari.
Noé asiliki.
Nuhu akasirika, akaanza sema mu maneno yake,
Abandi koloba. Na maloba na ye, mwana oyo amonaki ye
mtoto mwenye alimuona
e abimi abandi kotiola.
na akatoka akaanza tangaza.
Noé abandi komaudire mwana wana.
Nuhu akaanza laani ule mtoto, akasema Kanani alaaniwe.
Alobi Kana alakelama mabe. Il a fallu Noé asukela na Kana.
Ilibidi Nuhu aishie kwa Kanani.
Kobosana te, toza kodéverrouiller puissance oyo everrouilla gloire.
Usisahau tuko tunafungua uwezo mbaya iliyofunga utukufu, na tunafikia pointi ya pili, laana
Et tokomi na deuxième point, la malédiction ou bien ba parole Ya malédiction everrouillaka gloire ya famille
Au maneno ya laana inafungaka utukufu ya jamaa
e ekoki kobloquer vie ya mutu.
na inaweza funga maisha ya mtu.
Bien aimé, Bible elobi abandi na ye, alobi boye: alakelama mabe.
Pendwa, Biblia inasema akamwanzia hapo, akasema hivi, Kanani alaaniwe.
Il a fallu asukela na Kana,
Ilibidi aishi kwa Kanani,
aketi na libota ya Kana.
akaenda mpaka kukizazi cha Kanani.
Est-ce okotanga parole de Dieu place wana?
Je, unaweza soma neno la Mungu pale?
Et il dit,
Alobi boye:
Akasema hivi,
maudit soit Canaan,
Kana alakelama mabe.
Kanani alaaniwe.
qu'il soit l'esclave des esclaves de ses frères.
Alobi azala esclave, mowumbu
Akasema awe mtumwa ya watumwa wa ndugu zake.
ya bawumbu ya bandeko na ye. C'est sous-entend que akozala mowumbu ya bandeko na ye te, mais mowumbu ya bawumbu ya bandeko na ye.
Ni kusema atakuwa mtumwa haiko ya bandugu yake, lakini mtumwa ya watumwa ya bandugu yake.
Et bien aimé dans le Seigneur, maloba ya patriarche ebloka vie ya Kana.
Na mpendwa katika Bwana, maneno ya kuhani ikafunga maisha ya Kanani.
Ezalaki maloba ya koverrouiller
Ilikuwa maneno ya kufunga jamaa yote ya Kanani na kizazi cha Kanani.
libota ya Kana et descendance ya Kana. Tanga Matthieu chapitre 15.
Soma Mathayo sura 15.
Matthieu chapitre 15.
Mathayo sura 15.
Matthieu chapitre 15.
Mathayo 15.
Banda na 21e verset.
Anzia mstari wa 21.
Et amen.
Nous lisons au nom de Jésus. Jésus étant parti de là, se retira dans le territoire de Tyr et de Sidon.
Yesu ami retiré na territoire ya Tyr na Sidon.
Yesu akajitenga katika maeneo ya Tiro na Sidoni.
Et voici
Rapidement.
Na tazama,
Et
une femme cananéenne qui venait de ces contrées lui cria,
mwanamke Mkananayo wa mipaka ile aliyetokea akapaza sauti akisema,
Aie pitié de moi, Seigneur, fils de David.
unirehemu Bwana, mwana wa Daudi,
Ma fille est cruellement tourmentée par les démons.
binti yangu amepagawa sana na mapepo.
Il ne lui répondit pas un mot.
Wala hakumjibu neno.
Et ses disciples s'approchèrent et lui dirent avec instance,
Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema,
Renvoie-la, car elle crie derrière nous.
mfukuze aende, maana analalamika mbele yetu.
Il répondit, Je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël.
Akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Mais elle vint se prosterner devant lui, disant,
Naye akaja akamsujudia akisema,
Seigneur, secours-moi.
Bwana nisaidie.
Il répondit, Il n'est pas bien de prendre le pain des enfants et de le jeter aux petits chiens.
Akajibu, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Nzambe apambola yo place ozolanda ngai.
Mungu akubariki kwako na nifuata.
Bible elobi place oyo Jésus Christ
Biblia inasema hivi basi, Yesu Kristo
azobima na territoire ya Tyr na Sidon.
anatoka katika maeneo ya Tiro na Sidoni.
E Bible ezoloba kozalaki mwasi moko abimi na contrée.
Na Biblia inasema kulikuwa mwanamke moja anatokea upande, na Biblia inasema alikuwa mwanamke Mkanaani.
E Bible ezoloba azalaki femme cananéenne, elingi koloba descendance ya Kana.
Inataka kusema kizazi cha Kanaani.
Amoni Yesu azoya.
Akamwona Yesu yuko nakuja.
Mwasi oyo azalaki na requête, e requête na ye ezalaki délivrance ya mwana na ye.
Huyu mwanamke alikuwa na hitaji, na hitaji yake ilikuwa ni ufungulivu ya mtoto wake.
Azalaki na combat ya santé ya mwana na ye.
Alikuwa na vita ya afya ya mtoto wake, na akajua kwamba Yesu Kristo ana uwezo ya kuponya mtoto wake.
E ayebi ete Jésus Christ aza na nguya ya kobikisa mwana na ye. E aye esika Yesu azali.
Na akakaa kwenye Yesu iko.
Bien aimé dans le Seigneur, dans la vie chrétienne, komikomparaka te.
Pendwa katika Bwana, mu maisha ya Kikristo usijilinganishake.
Enkolo otiki ngai, tala Zubeda aye kaka mikolo oyo, Nzambe opamboli ye.
Eh Bwana, umeniacha. Ona Zubeda ameelekeza siku, Mungu umembariki.
Bien aimé dans le Seigneur, bitumba na yo na ya Zubeda ekeseni.
Pendwa katika Bwana, vita yako na ya Zubeda vinapishana.
Bien aimé dans le Seigneur, mwasi oyo aye pa Yesu, abeleli ye: fils de David.
Pendwa katika Bwana, huyu mwanamke akakuja kwa Yesu akamlalamikia, mwana wa Daudi.
Ce n'est pas n'importe qui nde akobenga Jésus fils de David.
Haiko kila mtu ndio anaweza muita Yesu mwana wa Daudi.
Soki abengi Yesu fils de David, elingi koloba il a la révélation sur Jésus.
Kama anamuita Yesu mwana wa Daudi, inataka kusema iko na ufunuo kuhusu Yesu.
Ayebisi ye: fils de David, ayez pitié de moi.
Akaambia mwana wa Daudi, nionee huruma.
Yesu avandi kimia, azorépondre te.
Yesu akanyamaza, hajibie kitu.
Agangi lisusu: fils de David, ayez pitié de moi.
Akalalamika tena, mwana wa Daudi, nionee huruma.
Yesu azorépondre te, azoinsiste.
Yesu ajibie, anaendelea.
Bien aimé dans le Seigneur, eza na mutu akoya Ya lelo akoti prière, lobi mpe azwi résultat.
Pendo katika Bwana, pana mtu Anaweza kuya leo anaingia maombi, kesho pia anapata majibu.
Eza na mosusu, à cause de tes origines,
Kuko mwingine anaweza, kwa sababu ya kwa anatokea, inafaa kushuka kilindini, mizizi iongolewe, machupa zipasuke, njoo upokee ushindi.
il faut kokita na profondeur. Misisa epikwama, milangi epasuka, nde orapporte victoire. Koloba te nalembi depuis na banda kosambela.
Usiseme nachoka, tokea nianze kuomba.
Yaya, uti wapi?
Pendwa, unatoka wapi?
Okozala femme cananéenne.
Unaweza kuwa mwanamke Mkanaani,
Yaya, bamosusu eza tikotake, mais bamosusu il faut bakota na profondeur,
pengine ni pale pale, lakini pengine inabidi bazame kilindini,
bakota na profondeur dans la prière, profondeur na jeûne, profondeur na koluka Nzambe pour rapporter la victoire.
baingia kilindini mu maombi, kilindini mu mafungo, kilindini mkutafuta Mungu ili kupokea ushindi.
Soki femme cananéenne ami décourageaka na koganga ya mibale, mbele arapportaki victoire te.
Kama mwanamke Mkanaani angelivunjika moyo mkulalamika ya pili, angelipata ushindi.
Bien aimé dans le Seigneur, naye koencourage yo, kotika Nzambe te.
Penda katika Bwana, na kia kukutia moyo, usiache Mungu, endelea kuomba, endelea kufunga.
Continue à prier, continue à jeûner. Ton combat, c'est ton origine.
Vita yako ni kwenye natokea.
Nzambe akosaka te.
Mungu adanganyake yenye alisema na wewe, mwisho atavitimiza.
Oyo alobaki na yo, sukasuka ekokokisama. Ata lelo ayanoli te, lobi akoyanola.
Hata leo hajibie, kesho atajibia.
Nzambe atikalaka na nyongo ya mutu te.
Mungu abakiake na deni ya mtu.
Nazosambela mpo na yo.
Niko na kuombea, ijapokuwa kwenye unatokea, endelea kuomba, endelea kufunga, endelea kutafuta uso wa Mungu.
Malgré tes origines, continue à prier, continue à jeûner, continue à koluka elongi na Nzambe. Nzambe akomonana.
Mungu ataonekana.
Agangi: "Fils de David, nayebi ozoyanola ngai, mais prière na ngai, ayez pitié de moi, yokelanga kaka mawa, yokelanga mawa."
Akalalamika, mwana wa Daudi, najua utanijibia, lakini maombi yangu nione huruma, nionee tu huruma, nisikilie huruma.
La femme a continué jusqu'à ce que bayekoli bamoni ekomi dérangement.
Mwanamke akaendelea mpaka wakati wanafunzi wakaona inakuwa fujo, hii haiko tena maombi, maombi ya kulalamika hivi, ya kusumbua watu.
Oyo eza su prière te, prière ya koganga boye, ya kodéranger bato. Yaya, soki prière na yo ebandi kodéranger, elingi koloba ete réponse na yo ekomi pene.
Pendwa, kama maombi yako inaweza sumbua wengine, inataka kusema jibu yako inakuwa karibu.
E soki ozosambela sa koinquiéter bandoki, sa kodéranger basorcier, loba ete prière na yo ekomi no na dimension te.
Na kama uko naomba bila kusumbua wachawi, bila kusumbua wachawi, sema maombi yako yafikie hatua.
Enake kopelisa moto ya prière na ndako na yo, na vie na yo.
Nenda uwasha moto wa maombi mnyumba yako, kwa maisha yako, utaomba mpaka wachawi
Okosambela ti bandoki bakozala paniqué.
Amen.
watababaika.
Place yo ozosambela, aucun sorcier akozala tranquille.
Basi tuko naombea, hakuna mchawi atakuwa na amani. Yes.
Bayekoli balobi: "Odérange, tu déranges."
Wanafunzi wakasema umesumbua, unasumbua.
Ntango bazoloba dérange, azocontinue, azoganga.
Wakati wanasema anasumbua, anaendelea, analalamika.
Bayebisi même Jésus babengana ye, mais mwasi azotika te.
Bakaambia hata Yesu bamufukuze, mwanamke haache.
Yesu atelemi, Yesu ayanoli ye, alobi: "Femme, ogangi mpe mingi, mais yeba eloko moko: nayaki mpo na bino te, nayaki mpo na maison perdue ya Israël."
Yesu akasimama, Yesu akamjibia, sema mwanamke, umelalamika sana, lakini jua jambo moja, sikukubakuia nyie, nilikuja kwa ajili ya waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Quelle réponse!
Jibu ya aina gani?
Mais mwasi atiki te,
Lakini mwanamke hakunyamaza, akasema mwana wa Daudi, nione huruma.
alobi: "Fils de David, ayez pitié de moi." Yesu acontinue, ayebisi ye: "Biloko ya bana
Yesu akaendelea akamwambia, chakula ya watoto awapatiake imbwa.
bapesaka mbwa te." C'est sous-entend yo oza mbwa.
Ni kusema wewe uko imbwa.
Biloko ya mbwa eza ya mbwa, ya bana eza ya bana.
Chakula ya imbwa ni ya imbwa, ya watoto ni ya watoto, lakini vya uko na lomba havikustahili.
Mais biloko yo ozosenga emérite yo te, eza biloko nde ya bana,
Ni chakula ndio ya watoto, hawezi patia imbwa.
bakopesa mbwa te. Mwasi oyo physiquement azalaki mwasi, mais spirituellement azalaki une chienne.
Huyu mwanamke kimwili alikuwa mwanamke, lakini kiroho alikuwa imbwa ya mwanamke.
Parce que soki otali vie ya mwasi oyo, Bible ezoloba ayaki na mobali na ye, ayaki na mwana na ye.
Maana ukiangalia maisha ya mwanamke, Biblia inasema alikuwa na bwana yake, alikuwa na mtoto yake.
Or que mwasi na état ya boye, il a fallu azala na mobali na ye.
Japo mwanamke kwa hali ya hivi ilibidi akuye yeye na bwana yake, lakini bwana yake alikuwa wapi?
Mais mobali na ye azalaki wapi? Mobali na ye azalaki te.
Bwana yake hakukuwaka.
Jésus alobi: "Biloko ya bana okopesa mbwa te."
Yesu akasema chakula ya watoto hawezi vipatia imbwa.
Mon problème eza wana te.
Shida haiko pale, shida yangu ni moja.
Problème na ngai eza moko: pourquoi ces complications?
Kwa nini masumbufu haya?
Pourquoi combat ya boye?
Kwa nini vita ya hivi?
Pourquoi? Pour que akoma na résultat, résistance ya boye, babeti ye kara, balingi babengana ye, barépondre ye bien te.
Kwa nini kusudi afikie majibu? Upinzani ya hivi, bana musula bataba mfukuze, hawakumjilia mzuri.
Pourquoi kaka ye?
Kwa nini tu yeye?
Est-ce boye nde Yesu asalelaka bato nyonso?
Je, hivi Yesu anafanyaka watu yote?
Etango totangi na Matthieu, otangaki Matthieu, ntango totangi Matthieu, Toye kokuta ke cas ya mwasi oyo ezalaki cas particulier, mais na suka il a rapporté la victoire.
Na tuliposoma Mathayo, ulisoma Mathayo? Tuliposoma Mathayo Tukakutana kwamba hali ya mwanamke ilikuwa hali ya kipekee, lakini mwisho akapokea ushindi.
Mais problème na ngai eza guérison ya mwana na ye te.
Lakini shida yangu haiko uponyaji ya mtoto wake, lakini shida yangu ni vita.
Problème na ngai eza combat. Eza na bato mosusu, pour que azwa eloko, pour que akomela eloko, yaya, il faut akutana na bitumba makasi.
Pana watu wengine kusudi apate kitu, kusudi afikie kitu, pendwa, inabidi akutane na vita vikali.
Eloko bamosusu bakozwa na pete, ye azwaka yango na bacombat, na badifficulté.
Ke wengine waweza pata kwa urahisi, yani ipataka muvita, mumatatizo.
Problème eza nini?
Shida ni gani?
Problème, c'est l'origine.
Shida ni kwenye unatokea, shida ni kwenye unatokea.
Problème eza place obimeli. Le même Jésus, soki otangi évangile, okokuta Bartimée, ye mpe abengaki Yesu fils de David, ayez pitié de moi.
Ule ule Yesu, ukisoma Injili utakutana na Bartimayo, naye pia alimwita Yesu mwana wa Daudi, nionee huruma.
Jésus akomplikaki ye te, ayebisaki ye boye: olingi nini?
Yesu akumsumbua, kamwambia hivi, unataka nikufanyie nini?
Alobi namona.
Asema nione.
Alobi mona.
Kasema uone basi.
Mais mpo na femme cananéenne, babeti ye kara, balingi babengana ye, balobi biloko ya bana bapesaka mbwa te.
Lakini kwa ajili ya mwanamke Mkanaani bakamsula, bataba mfukuze, basa chakula watoto hababipatiake imbwa.
Mais pourquoi?
Kwa nini?
À cause ya origine na ye.
Sababu ya kwenye anatokea.
Noé alibéra parole ya malédiction, averrouilla libota oyo na maloba.
Nuhu aliachilia neno la laana, akafunga hii jamaa na maneno.
Cela veut dire Bakanane eza bato baza sous la malédiction.
Mzee wa Kanaani ni bado wako chini ya laana,
Baza sous la malédiction ya nani?
bako kulaana nani?
Ya Noé.
Ya Nuhu.
Même mboka na bango ebotolama, epesama na bato mosusu.
Hata nchi yao ilinyang'anyiwaka ikapewa watu wengine.
Nazosambela, bilakeli mabe nyonso ya libota na bino, nazobriser yango na kombo na Yesu.
Na niko naomba laana zote za jamaa yenu niko naivunja kwa jina la Yesu.
Maloba nyonso oyo baloba likolo na bino, likolo ya tata na bino, likolo ya mama na bino, oyo eblokaka gloire, lelo nazodélivrer, lelo nazobriser yango na kombo na Yesu Kristo.
Maneno yote yebalisema juu yenu, juu ya baba yenu, juu ya mama yenu, yenye nafunga utukufu, leo niko naifungua, leo niko naivunja kwa jina la Yesu Kristo.
Tika loboko na Nzambe elongola yo na se ya bilakeli mabe, elongola yo na se ya condamnation, elongola yo na se ya malédiction.
Achilia mkono wa Mungu ikutoe chini ya laana, ikutoe chini ya hukumu, ikutoe chini ya laana.
Toute parole négative, parole nyonso ya bilakeli mabe oyo baloba likolo na bino, oyo ezoverrouiller gloire ya famille, lelo ezokwea na kombo na Yesu.
Maneno yote mabaya, maneno yote ya laana yebalisema juu yenu, ambayo ilifunga utukufu ya jamaa, leo itaanguka kwa jina la Yesu.
Après des années, libota ya Kana azokutana na bitumba.
Kisha miaka jamaa ya Kanaani anakutana na vita.
Bitumba na ye ezalaki nini?
Vita yake ilikuwa gani?
À cause ya origine na ye.
Sababu ya kwenye anatokea, atokea mkizazi cha Kanaani, kizazi cha laana.
Abimi na libota ya Kana, libota ya malédiction. Bato ya Kana balobaki bakozala baesclave ya baesclave ya bandeko na bango.
Batu ya Kanaani balisema batakuwa batumwa ya watumwa ya bandugu zao.
Yango wana esclave akozwa eloko na pete te, azwaka eloko na négociation.
Ndio maana utumwa hawezi pata kitu kwa urahisi, anapata kitu mkubembeleza.
Mais eloko esauva mwana mwasi oyo ezalaki kondima na ye.
Lakini kilichookoa mwanamke ilikuwa imani yake.
Nazosambelela yo, place nyonso ozolanda ngai, tombola kondima na yo malgré tes origines, malgré maloba oyo baverrouilla nango, oyo bakadanasa nango libota na yo, lelo tokobriser yango na kombo na Yesu.
Niko na kuombea basi wote kwa unanifuata, inua imani yako, ijapokuwa kwenye unatokea, ijapokuwa maneno ye balifunga nayo, ye balifunga nayo jamaa lako, leo tutaivunja kwa jina la Yesu.
Soki eza na mutu moko alibéra parole everrouilla gloire ya famille, gloire ya vie na yo, lelo ekozala déverrouillé au nom de Jésus.
Kama kwa mtu aliachilia kaneno ikafunga utukufu ya jamaa, utukufu ya maisha yako, leo itafunguliwa kwa jina la Yesu.
Eloko ekosunga ezala déverrouillé, c'est la foi en Dieu.
Kile kitakusaidia ifunguliwe ni imani katika Bwana.
Or que Bible ezoloba, la foi vient de ce qu'on attend, et oyo tozoka eza parole de Dieu.
Japo Biblia inasema imani yaja kwa kusikia, na kile tuko tunasikia ni neno la Mungu.
Et bien aimé dans le Seigneur, place nyonso ozolanda ngai, telema bisika ozali, tolingi tosambela.
Na mpendo katika Bwana, basi wote kwa nifuata, simama kwenye huko, tunataka omba.
Nzambe apambola yo.
Mungu akubariki.
Heure na biso esili, tolingi toprier.
Saa zetu zinaisha, tunataka tuombe.
Toza na sujet moko ya prière, tokocontinuer lobi.
Tuko na kiini mwake ya maombi, tutaendelea kesho.
Mutu nyonso oyo aloba maloba kopola,
Kila mtu mwalisemaka maneno ya kuoza, ikafunga ndoa, ikafunga uchumi, ikafunga maisha marefu.
everrouilla libala, everrouilla finance, everrouilla longue vie. Peut-être koko na bino amaudira papa na bino, amaudira bandeko na yo, amaudira koko na bino.
Pengine tate yenu alilaaniaka baba yenu, akalaani bandugu yako, akalaani tate yenu.
Eza na papa moko ayaki komona ngai, alobi: papa, tokokisaka 55 te.
Kuko baba moja alikia kuniona, akasema, baba, hatuenezeke miaka 55.
Grand frère ya liboso akufaki na 53 ans, ya kolanda ye akufaka na 48 ans.
Kaka yetu wa kwanza alikufa miaka 53, wa kumfuata kakufa na 48.
Grande sœur na biso ya mwasi, ye akufaki na 54.
Dada yetu wa mwanamke alikufa na miaka 54.
Cela veut dire 55 tokokisaka te.
Nikisha miaka 55 hatuenezake.
Etango tozolanda yo papa, nde naye kozwa révélation.
Na wakati tunakupata baba, njoo nikakia pata ufunuo.
Papa oyo Témoigner.
Huyu baba iko ashuhudia.
Alobi nazwi révélation.
Asa nikapata ufunuo.
Papa na ye na mama na ye bazalaka na bitumba.
Baba yake na mama yake balikuwa na vita.
E bitumba bazalaka nango ezalaka bitumba bilanga.
Na vita balikuwa nayo ilikuwa vita ya mashamba.
Elanga ezalaka ya koko na ya mwasi.
Shamba ilikuwa ya tate yake wa mwanamke.
Landa témoignage oyo.
Fate ushuhuda.
Ezalaki ya koko na ya mwasi.
Ilikuwa ya tate yake wa mwanamke.
Maintenant koko ya mwasi akufi.
Sasa tate wa mwanamke anakufa.
Abota kaka mwasi.
Alizala tu mtoto mwanamke.
Nde atikela ye héritage.
Ndio akamwachia urithi.
Mais papa oyo azwi héritage wana, ateki yango.
Lakini huyu baba kakamata ile urithi akaiuzisha.
Ntango ateki yango, azwi maintenant mbongo, abali nango basi,
Wakati aliuzisha, kakamata franga akaoa nazo banamuke,
et puis asombi elanga mosusu.
kisha akauza shamba ingine.
Na suka abengani mama na bango.
Kumwisho akafukuza mama yao.
Mama na bango alobi: ato abengani ngai, mais eloko nazosenga yo, zongisela ngai bilanga ya papa na ngai, ezala ya ngai.
Mama yao akasema, atona nifukuza, lakini mimi nakulomba nirudishie shamba ya baba yangu iwe yangu.
Alobi ato mati okiti,
Akasema hata upande ushuke, ile shamba sitakurudishia.
bilanga wana nakozongisela yo te. Et puis mama wana, il a libéré une parole ya malédiction.
Na kisha yule mama akaachilia neno la laana, na maneno aliachilia akasema kama ile franc njo inakukulisha, kama ile franc tena kwa wewe banamuke.
E maloba wana alibéra, alobi soki mbongo wana nde ezoliesa yo, soki mbongo wana nde ebaleli yo basi. Il a prononcé une parole.
Akatangaza neno la laana.
Azolanda nga ero na télévision.
Ananifuata sasa kwenye TV.
Alobi papa, depuis ce jour là mama akufa, mais libota na biso toza plus ya 20.
Akasema baba, tokea ile siku mama akakufa, lakini jamaa yetu iko zaidi ya watu 20 na ukielewa hatuvukishe miaka 55.
Naye koconstater tolekisaka 55 te. Elingi koloba il y a une parole oyo everrouille longue vie.
Nataka kusema kuko neno yenye nafunga maisha marefu,
Bakoki kodépasser âge wana te.
hawezi vuka ile miaka.
C'est une parole ya malédiction.
Ni neno la laana.
Eza na bafamille mosusu, eza na parole balobela bino, peut-être akobloquer mariage, peut-être akobloquer finance.
Pako jamaa zingine, pako maneno bali maneno yako pengine ya kufunga ndoa, pengine ya kufunga uchumi.
Lelo tozobriser malédiction wana,
Yeah.
Tuko tunavunja ile laana, tutavunja ile laana.
tozobriser parole wana. Place ozolanda ngai, ozoloba na nkombo na Yesu Kristo,
Wenye kwa nipata, utasema kwa jina la Yesu Kristo,
Kombo na Yesu.
maloba nyonso oyo everrouiller gloire ya famille, longue vie, santé, carrière, lelo tozobriser yango.
maneno yote iliyofunga utukufu ya jamaa, maisha marefu, afya, kazi, leo tunaivunja.
Yeah.
Banda kobriser yango na nkombo na Yesu.
Anza ivunja, vunja ile
Ebukana.
Tozobriser yango.
maneno leo ivunjike.
Ozobeta maboko.
Parole nyonso
Unapiga mikono
Yeah.
ya malédiction
ile maneno ivunjike,
Yeah.
tozobriser
maneno ya laana
Ebukana.
na nkombo na Yesu,
leo ivunjike,
Ebukana.
na nkombo na Yesu
iliyowahukumu, iliyowafunga
Ebukana.
tozobriser yango.
Maloba
leo
Toute
malédiction
ivunjike.
parole
ya
Vunja ile
ya
condamnation.
maneno, maneno
malédiction
Ebukana.
yote ya laana,
tozobriser yango, tozobriser yango,
Ebukana.
vunjayo, vunjayo, piga
Ebukana.
tozobriser yango
mikono kwenye uko,
Ebukana.
na nkombo na Yesu Kristo.
Na kombo na Yesu.
tembea, geuka kushoto, geuka
Tozobriser yango
Azobukana.
kuume, vunja ile maneno kwa jina la Yesu.
au nom puissant de Jésus. Amen, amen.
Amina, amen.
Nzambe apambola yo.
Mungu akubariki.
Toza na télévision, heure na biso esili.
Tuko kwenye TV, saa zetu zinaisha.
Prière na ngai, maloba nyonso ya kopola, ya malédiction oyo baloba likolo na yo ekokokisama te na nkombo na Yesu.
Maombi yako, maneno yote ya kuoza, ya laana ye balisema juu yako haitatimilika kwa jina la Yesu.
Amen.
Maloba nyonso oyo baverrouiller gloire ya famille na yo to ya yo moko ekoprospérer te.
Maneno yote ye balifunga nayo utukufu ya jamaa lako wala yako mwenyewe haitafanikiwa.
Partout ozolanda ngai, Nzambe nalolaki kobundela yo.
Basi yote unanipata, Mungu wa mbinguni anaenda kupigania na
Je te bénis.
Yes.
kubariki.
Napamboli yo,
Hallelujah.
Yes.
napamboli vie na yo, napamboli libota na yo.
Amen. Amen.
Nake kodéverrouiller maloba nyonso ya bilakeli mabe oyo everrouiller longue vie, carrière, santé, finance, mariage.
Hallelujah. Hallelujah. Jésus. Jésus. Aha. Aha. Yes. Jésus. Jésus.
Na déverrouiller yango au nom de Jésus.
Amen.
Amen.
Année oyo okokufa te. Nzambe ake kobatela yo, Nzambe ake kotombola yo, Nzambe ake kodélivrer yo, ake kopesa yo victoire au nom puissant de Jésus.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Nzambe.